Juzi kushinda jana ilikuwa ni birthday ya kwake mtu mzima Zuchu, si ndio hivyo eh? Yes, WCB Wasafi walikuwa na celebrate, ilikuwa ni birthday ya kwake Zuchu. And of course tuliona posti mbalimbali, marafiki, ndugu, jamaa, of course tuliona akiwa amepostiwa and all that, alikuwa na having fun and Zuchu alikuwa hayupo Tanzania, si ndio hivyo? Yes, sasa bana, jana tuliona post ya kwake Mama Dangote akimuwish Zuchu birthday na alimuita mkwe. Ilikuwa ni moja kati ya habari kubwa kweli kweli, alimuita mkwe mtu mzima Zuchu. Sasa leo Diamond Platnumz ameamua kumposti Zuchu na kumtakia kila la heri katika kuongeza kwake huko miaka. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake mtu mzima Diamond Platnumz aliposti na kuandika hivi. Posti zilikuwa 10 by the way. Baada ya kuposti, posti ya mwisho kabisa inaonyesha kwamba, I mean ya pili kwanza kutoka mwisho, ambaye ndio hii video ambayo sasa hivi unaona wanaonyesha sehemu zote ambazo wanakuwa wako pamoja, kisses, they even kiss, deep kiss lile tunaliita, afu anasema ni mtu na bosi wake nyie. Na hii last video ambayo unaiona pia hapo kwenye screen yako, ikionyesha Zuchu akimkatikia hayo mauno Diamond Platnumz, alafu bado anatuambia eti ni mtu na bosi wake. Anyways, baada ya kumposti aliandika hivi: This week was recommended and celebrate to the reborn of the gifted, creative, loving, talented and humble girl that Tanzanian has blessed with. Akawa amemtaja Zuchu. Thank you for continue making Wasafi, Swahili's women and the whole African continent proud. Faraja kuona unapoanza hadi sasa kufika kuwa ni miongoni mwa icons kwenye bara la Afrika. Siku zote kumbuka, kila kazi ina mitihani, changamoto zake. Jitahidi kuipokea kila inapokuja na kutafuta njia sahihi ya kuishinda. Maana tafsiri sahihi ya mtihani ni kupanda daraja baada ya kufaulu. Mwenyezi Mungu akupe baraka na kulinde katika maisha na safari yako. Hii ni ya kuchangia kuonyesha dunia kuwa Waafrika tumebarikiwa kipaji kiasi gani. Remember, Lion loves you always. Akamalizia na kuandika kwamba kumbuka siku zote kwamba Simba anakupenda. Umeona bana. So the caption and post, yani caption ilikuwa haina shida, it was normal, amemfariji, amempa moyo and all that. Lakini ukiangalia kwenye post za picture Diamond Platnumz alizozipost akiwa na Zuchu, sidhani kama ni kweli ni mtu na bosi wake. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, you still believe after all kitu kinachoendelea, after all hizo posti, unaamini kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni mtu na bosi wake kama wanavyosema? Au to conclude tu, maana mtu mzima uambiwi, ona unatazama. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, by the way. Hii ni Bongo Plus TV. For all the information and updates, au kutembelea page zetu za Instagram kule tunajulikana hivyo hivyo kama Bongo Plus TV.